Eh? Sasa mimi nauliza watu ya Keni, si hii mtu ya kuzimia hii mzee ya kulala na kusingizia na kung'orota, si ametukana sisi juzi ati wale tunavaa nguo ya mtumba tunavaa nguo ya maiti? Si ni madharau na matusi? Tutaonesha yeye adabu tarehe 9, tutamuonesha. Umesikia bibi yake pia akisema ati bwana yake akiwa rais ati atafunga makanisa hii ya kiroho. Sasa huyu mzee jana amesema ati akiingia ati atafundisha adabu kanisa la Kristo, ati kanisa la Kristo ati iko na kasuba, ati imenuliwa iko juu sana. Wewe mzee akitendawili, wachana na kanisa ya Kristo. Wewe ni mganga, wewe ni mchawi, na mambo ya mganga na mchawi wachana na kanisa. Wewe Raila Odinga uliroga mtoto wetu Uhuru Kenyatta. Ni amorogire kana amorogire? Ni amorogire kana amorogire? Uhuru ni atukanirwo kana atukanirwo? Ni atukanirwo kana atukanirwo? Mimi nikuambie wewe mzee kitendawili, umekosea sisi. Huyu Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuwa mtu mzuri, alikuwa anatupenda. Umedhiorora yeye, hakujagi hapa, anashindaga Kisumu kwenu. Tangu mchague Uhuru Kenyatta 2017 amekuja hapa, ameenda Kisumu mara 17. Ni kurogwa si kurogwa? Ni kurogwa si kurogwa? Mimi namwambia mzee ya kitendawili, wewe umetukosea, umetusumbua, na tutakusamea makosa yako kwa sababu sisi wa Kristo. Tutakusamehea kujiapisha, tukusamehe kung'oa leri, tukusamehe kutoa fujo, tukusamehe kusumbua Mwai Kibaki, tukusamehe kuongeza bei ya unga, tukusamehe kuongea bei ya fertilizer, lakini hatutasamea wewe kuroga mtoto wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo hatutasamea wewe. Uhuru Kenyatta amerogwa, anapigana na watu yake. Wale tulimsaidia William Ruto, bila William Ruto Uhuru Kenyatta hangekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Amerogwa na hii mzee wa kitendawili, amegeuka watu yake. Mimi Rigathi Gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha, amenitafutia makesi ya uongo, ameninyang'anya pesa yangu, amefunga kampuni zangu zote, amefuta watoto yangu kazi, amefunga kampuni ya bibi yangu. Rais, juzi umekuwa Nakuru ukasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria ati watajua wewe ndio rais ya Kenya. Ile mambo umetufanyia Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba tafadhali rais, usiue mimi vile baba yako aliua JM Kariuki. Ninakuomba rais, nakuomba, mimi niko na bibi, mimi niko na watoto, tafadhali usiniue. Umenitesa ya kutosha Rais Uhuru Kenyatta, umeninyang'anya mali yangu, umenipeleka kotini, umefunga kampuni zangu, umenitendea kama mnyama, umenitesa kama mtu hujui, na mimi ndio nilikusaidia mpaka ukakuwa rais wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, umebaki siku 8. Hizi siku 8 zimebaki, na kuomba rais usitume Kinoti kuniua, na kuomba rais tafadhali, wacha nilee watoto yangu, kwa sababu mimi sija kukosea. Sisi tumekupenda, tumekusaidia, tulikuchukua wewe mtoto ya Cerelac. Hukuwa unajua chochote, hukuwa hujui bei ya unga, hujui bei ya mkate, hujui bei ya nguo, hakuna kitu ulikuwa unajua. Tukakuchukua, ulikuwa tu na jina ya baba yako, tukakusaidia rais mpaka ukakuwa mfalme. Imebaki siku 8, tunakuomba tafuta makaton, funga vitu yako, weka kwa katon, enda nyumbani. Na tunakuomba rais, tunakuomba hapa Sagana State Lodge utumane saa hii, nguo utoe kila kitu, tutayarishe hapo, tulete wahubiri watoe uchawi imewekwa hapo na Raila, Tutayarishe State Lodge, William Ruto akuja hapo, si ndio? Si tutapeleka wahubiri hapo, wamwage mafuta, watoe uchawi katika State Lodge ile Raila alileta hapa. William Ruto tumemwambia asiingie Ikulu mpaka kutakuwa na sherehe ya mabishop, ya mapasta, watoe uchawi na uganga umeletwa Ikulu na Raila Odinga. Tunaelewana? Nituraiguithania andũ aitũ, nituraiguithania andũ aitũ. Na rais, tunakuomba tafadhali, wewe ni mtoto wetu, hatuna ubaya na wewe, hakuna mtu atakufuata. Enda retire, kula mali yako polepole. Mali yako ni mingi, huwezi maliza. Wacha kusumbuana na sisi, wachana na sisi rais, tuchague William Ruto kwa sababu ndio tunapenda. Tafadhali tunakuomba, na tunakuomba rais, tafadhali, ukienda nyumbani usisahau, shika mzee yako ya kitendawili mkono, muende pamoja. Niguo andũ a Kieni, niguo. Mimi nataka niseme nikiwa hapa, Mheshimiwa Kanini Kega, nakuomba tafadhali, wachana na hii watu ya Kieni, wachague William Ruto. Hawa watu walikupatia heshima, wamekufanya mbunge 10 years, uwaheshimu. Hapana letea hao mzee ya miaka 80, mzee ambaye ameogopa kwenda debate na William Ruto kwa sababu hawezi kusimama 1.5 hours, si ndio? Hiyo mzee akuzimia anaweza simama? Sasa wewe Mheshimiwa Kanini Kega, hawa watu ya Kieni walikuheshimu, wamekupatia kazi miaka 10. Kuwa na heshima kwa ile watu ambaye walifanya wewe kuwa kiongozi. Hapana letea hao mzee ya miaka 80 akuwe kiongozi yao. Sio ni madharau? Sio ni madharau? Na wewe Kanini, kama umechoka kukaa Kieni, tutakuweka kwa wheelbarrow pamoja na mzee kitendawili, mwende na yeye Bondo. Na nikwambie wewe, hapana bishana na mimi. Mimi my friend nitakuwa deputy president. Mimi hapana kwa kiwango yako. Na mimi nikiwa deputy president saidia hii watu ya Kieni. Hawa watu ya Kieni umeshindwa kuwasaidia. Polisi imechukuliwa, mumewachilia Matiang'i, amechukua kila mtu. Kuna watu wamechukua polisi hapa Kanini? Kuna watu wamesaidia jeshi? Kuna watu wamesaidia walimu? Kazi yao ni kufuata hii mzee na kuita ye baba. Sasa hii mzee anaweza ita baba? Twethetwo nĩ Uhuru tukirwo atiriri, ati twetage kimuthuri kiu baba. Niĩ ngĩoya guoko ngĩmwĩra ndingĩgĩta. We no ũgĩte baba? We no ũgĩte baba? Ngĩmwĩra Uhuru wa Kenyatta, thikĩrĩria, baba itũ nĩ atatũ, baba ũrĩa ũrĩ matu-inĩ ũcio nĩ mwega, ũrĩa ũrĩ matu-inĩ nĩ mwega. Wa kerĩ baba mũthikabu, githĩ tiguo? Wa gatatũ baba mũnjiari.